Hujambo mtazamaji, jina langu ni Kelvin Munene. Mimi ni mwandishi na mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Leo hii tungependa zaidi tuzungumzie kuhusu viwakilishi. Kumbuka tulisema kwamba kiwakilishi ni aina moja ya maneno. Kiwakilishi ni nini? Kiwakilishi au viwakilishi. Viwakilishi ni maneno yanayosimamia nomino, ni maneno ambayo yanasimamia nomino. Kwa hivyo nomino husika huwa haijatajwa. Kwa hivyo kiwakilishi kinatumika, kinachukua nafasi ya nomino katika sentensi, katika maongezi, katika maandishi. Ningependa zaidi kuweza kuwapa mifano ya viwakilishi katika sentensi tofauti. Mifano ya sentensi, mifano ya viwakilishi, mifano ya viwakilishi katika sentensi. Mfano wa kwanza tunaweza sema, mimi ni rubani. Mimi ni rubani wa ndege hii. Kwa hivyo jina ni mimi, kwa hivyo mimi ni kiwakilishi. Kinachukua nafasi ya nomino katika sentensi hiyo. Mfano wa pili tunaweza sema yeye atasafiri leo jioni. Yeye atasafiri leo jioni. Yeye ni kiwakilishi katika sentensi hiyo. Mfano wa tatu tunaweza sema kwamba nyinyi mlifanya makosa makubwa. Nyinyi mlifanya makosa makubwa. Nyinyi katika sentensi hii, nyinyi katika sentensi hii ni kiwakilishi. Kumbuka kwamba kiwakilishi kinachukua nafasi ya nomino. Wakati tunasema kwamba kinawakilisha nomino, tunamaanisha kwamba kuna nomino husika. Kwa mfano tukisema nyinyi, hamjaweza kutajwa majina yenu kamili. Unaweza kuwa kila mmoja ako na jina lake, na kwa hivyo katika sentensi unaweza kupata kwamba hakuna nomino ambayo imeweza kutumiwa badala ya nyinyi. Kwa hivyo nyinyi imechukua nafasi ya nomino katika sentensi. Licha ya kwamba kuna nomino na kivumishi hapo mwisho, mwanzoni hapo utaweza kugundua kwamba nyinyi ni kiwakilishi. Mfano wa tatu tunaweza sema huyu na yule, huyu na yule watafanya kazi. Huyu na yule watafanya kazi. Kwa hivyo katika sentensi hii huyu ni kiwakilishi, yule vile vile ni kiwakilishi, yule vile vile ni kiwakilishi. Nimeweza kuwapa mifano minne ya viwakilishi katika sentensi. Hata hivyo, viwakilishi vile vile vina tanzu, vina aina zake ambavyo zinaweza kutumika vyema. Aina za Viwakilishi, aina za viwakilishi. Aina ya kwanza ni viwakilishi nafsi. Aina ya pili ni viwakilishi ngeli. Aina ya tatu viwakilishi vya ngeli, viwakilishi vya sifa, viwakilishi vya sifa. Aina ya nne ni viwakilishi idadi, viwakilishi idadi. Aina ya tano ni viwakilishi vimilikishi, viwakilishi vimilikishi. Aina ya sita viwakilishi vya a unganifu, vya a unganifu, viwakilishi vya a unganifu. Aina ya saba ni viwakilishi vya pekee, viwakilishi vya pekee. Aina ya nane ya viwakilishi ni viwakilishi virejeshi, au wengine utaweza kuviita viwakilishi vya orejeshi. Aina ya tisa ya viwakilishi ni viwakilishi visisitizi, viwakilishi visisitizi. Aina ya 10 ambayo ni aina ya mwisho ya viwakilishi ni viwakilishi vinaitwa viwakilishi viulizi, viwakilishi viulizi. Kwa hivyo tunaanza na viwakilishi vya nafsi, viwakilishi vya nafsi au viwakilishi nafsi. Tutaweza kuzungumzia zaidi kuhusu viwakilishi nafsi kikiwa aina ya kwanza ya viwakilishi. Viwakilishi vya nafsi hivi ni viwakilishi ambavyo vinasimamia viumbe vyenye uhai, vinasimamia viumbe vyenye uhai. Hivi ni viwakilishi ambavyo vinasimamia viumbe vyenye uhai. Mfano katika sentensi tunaweza sema kwamba, mfano katika sentensi tunaweza sema wao watapika lini? Wao watapika lini? Wao watapika lini? Yeye atasafiri lini? Yeye atasafiri lini? Kwa hivyo katika sentensi hii wao na yeye ni viwakilishi vya nafsi, viwakilishi vya nafsi. Kwa hivyo hata hivyo unaweza kugundua kwamba viwakilishi vya nafsi vile vile vina vijitanzu viwili. Kuna aina mbili kuu, kuna aina mbili kuu za viwakilishi vya nafsi.
Kuna aina mbili kuu za viwakilishi vya nafsi. Aina ya kwanza ni viwakilishi nafsi huru, viwakilishi nafsi huru. Aina ya pili ni viwakilishi nafsi viambata, au unaweza kusema kwamba ni vitegemezi. Unaweza sema ni vitegemezi. Tunaanza na aina ya kwanza ambayo ni viwakilishi nafsi huru, viwakilishi nafsi huru. Kumbuka kwamba mtazamaji, tumeweza kuzungumzia aina 10 za viwakilishi na tuko katika aina ya kwanza ambayo ni viwakilishi nafsi, na katika viwakilishi nafsi tuna aina mbili ambavyo ni viwakilishi nafsi huru na viwakilishi nafsi viambata. Katika viwakilishi nafsi huru ndiyo aina ya kwanza ambayo tunazungumzia kwa sasa. Maana ya viwakilishi nafsi huru, hivi ni viwakilishi ambavyo havihitaji ni viwakilishi ambavyo havihitaji kuongezewa viambishi, havihitaji kuongezewa viambishi, havihitaji kuongezewa viambishi, havihitaji kuongezewa viambishi vyovyote ili kujikamilisha. Kimsingi viwakilishi vya nafsi ni, kumbuka kuna nafsi tatu, kuna nafsi tatu katika lugha ya Kiswahili, kuna nafsi tatu, nafsi tatu. Kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza, kuna nafsi ya kwanza. Katika nafsi ya kwanza tunatumia mimi. Kwa hivyo mimi ni nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza umoja. Sisi nafsi ya kwanza wingi. Katika nafsi ya pili, nafsi ya pili, nafsi ya pili sema kwamba kuna wewe, wewe, nafsi ya pili umoja, nafsi ya pili umoja. Nyinyi, nafsi ya pili wingi, nafsi ya pili wingi. Vile vile kuna nafsi ya tatu, nafsi ya tatu, nafsi ya tatu kuna yeye, yeye, nafsi ya tatu umoja. Wao, nafsi ya tatu wingi. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba viwakilishi vya nafsi huru katika mifano ya viwakilishi nafsi huru ni mimi, wewe, sisi, nyinyi, yeye na wao. Kwa hivyo ukiulizwa kwamba mifano ya viwakilishi nafsi utaweza kutaja mimi, wewe, sisi, nyinyi, yeye na wao. Tunaweza sema mfano katika sentensi, tunaweza sema mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi tunaweza sema kwamba Nyinyi mtapotea, nyinyi mtapotea njia, nyinyi mtapotea njia. Nyinyi ni kiwakilishi, nyinyi ni kiwakilishi. Vile vile tunaweza sema wao watafanikiwa maishani, wao watafanikiwa maishani. Yeye ni mfawidhi mwema, yeye ni mfawidhi mwema. Yeye ni kiwakilishi cha nafsi huru. Natumai umeweza kuelewa tanzu hiyo ya nafsi, viwakilishi vya nafsi. Tunaingia katika aina ya pili ya viwakilishi vya nafsi ambayo ni aina ya pili ni viwakilishi nafsi viambata. Vile vile tumesema vinaitwa vitegemezi, viwakilishi nafsi vitegemezi. Hivi ni viwakilishi ambavyo vinavyotokea kama viambishi bali si maneno huru, bali si maneno huru. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mfano katika sentensi tutaweza kusema kwamba ninaenda kanisani, ninaenda kanisani, ninaenda kanisani. Kwa hivyo ni ambayo imeweza kutumika katika ni, ninaenda, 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 ni imetumika, ni imetumika kama kiwakilishi nafsi kitegemezi, maana hakina nomino ambayo hakiwezi kujisimamia kivyake. Ni haiwezi jisimamia peke yake katika sentensi hiyo. Hawezi sema ni kanisani. Kwa hivyo ni naenda, ni lazima iongeze mambo mengine pale mbele ili iweze kujisimamia. Mfano wa pili tunaweza sema kwamba tunashirikiana na wanafunzi, tunashirikiana na wanafunzi. Ni tumesema ni katika mfano wa kwanza tumesema ni kiwakilishi nafsi. Mimi ni, sisi tu. Kumbuka tulisema kwamba kuna nafsi tatu, nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Kumbuka mfano huu ambao tunaweza kusema mfano wa tunashirikiana ni nafsi ya kwanza wingi. Nafsi ya kwanza wingi tu. Tu katika tunashirikiana, tu ni kiwakilishi nafsi kitegemezi, nafsi kitegemezi. Mfano wa tatu tunaweza sema unacheza vizuri, unacheza vizuri. U ni kiwakilishi kitegemezi au kiwakilishi nafsi kitegemezi. Mfano wa tatu tunaweza sema mnacheka vibaya. Tunaweza sema ni kiwakilishi nafsi kitegemezi. Mfano wa tatu tunaweza sema kwamba Analia kwa sauti kubwa. Analia kwa sauti kubwa. A, analia, analia, a. A ambayo imeweza kutumika pale, a ya kwanza hiyo, a ya kwanza, a ya kwanza ni kiwakilishi nafsi tegemezi. Mfano wa nne tunaweza sema, ama mfano wa ngapi huo? Ni mfano wa ngapi? Mfano wa sita tunaweza sema mnatamani nini? Mnatamani nini? M ndiyo kiwakilishi nafsi kitegemezi, nafsi kitegemezi. Tumeweza kumaliza aina ya kwanza ambayo tumesema ni viwakilishi nafsi. Aina ya pili ambayo tunazungumzia kwa sasa ni aina ya pili ni viwakilishi vya ngeli. Viwakilishi hivi vinaonyesha nomino inayohusika imo katika ngeli gani, imo katika ngeli gani, kama jina ambavyo vinaweza kuelezea imo katika ngeli gani ama ngeli fulani. Tunaweza sema mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Kumbuka viwakilishi hivi, viwakilishi ambavyo nimeweza kugundua vina vijitanzu ni viwakilishi vya nafsi. Hivi vingine ni rahisi kuweza kuelewa kwa urahisi. Tunaweza sema kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi. Wakati uweza kupata kiko, ki pale ni kiwakilishi cha ngeli ya kivi. Kuna ngeli ya kivi, kwa hivyo ukipata sentensi imetumia kiko utaweza kugundua kwamba ki ni kiwakilishi cha ngeli ya kivi. Tukisema viko wapi, viko wapi, vi ni kiwakilishi cha ngeli. Ngeli inaweza kuwa ngeli ya kivi, inaweza kuwa ngeli ya kivi au ngeli ya vi, kulingana na jinsi ambavyo inaweza kutumia. Kumbuka kuna ngeli ya vi. Kumbuka ukiulizwa kwamba kuna nomino kama vita, vita viko katika ngeli ya vi. Mfano wa pili tunaweza kusema kwamba kutapambwa leo jioni, kutapambwa leo jioni. Ku ni kiambishi au kiwakilishi cha ngeli ya ku, kiwakilishi cha ngeli ya ku ama ngeli ya kuku. Kimsingi unaweza kugundua kwamba viwakilishi vya ngeli vinakupa ufahamu zaidi kuhusu ngeli yoyote, na ningependa zaidi iweze kutoa mifano kadhaa ya viwakilishi vya ngeli ili tujue kama umeweza kuelewa mifano ya viwakilishi vya ngeli. Tunaweza kusema alipotea juzi, alipotea juzi. A ni kiwakilishi cha ngeli ya awa, Ngeli ya awa, kiwakilishi cha ngeli ya awa. Tunaweza sema walipatikana leo. Wa ni kiwakilishi cha ngeli, kiwakilishi cha ngeli ya awa. Ningependa zaidi uweze kutoa mifano katika ngeli, kama kwa mfano ngeli ya liwa, lia, ngeli ya lia, ngeli ya yaya, ngeli ya uya, ili uweze kufahamu zaidi kuhusu mifano katika sentensi. Mfano wa tatu ambao ningependa zaidi tuzungumzie kwa sasa ni viwakilishi vya sifa. Viwakilishi vya sifa. Viwakilishi vya sifa kimsingi ni maneno ambayo tuseme ni maneno ya kuonyesha, maneno ya kuonyesha sifa ya nomino ambayo haijatajwa. Kwa mfano chembamba, chembamba, chembamba kinapendeza, chembamba kinapendeza, chembamba, chembamba, chembamba ni kiwakilishi cha sifa, kinaonyesha jinsi ambavyo kitu ambacho hakijatajwa kilivyo. Mfano wa pili tunaweza sema wakubwa wanachukiwa, wakubwa wanachukiwa, wakubwa, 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 kiwakilishi cha sifa. Vile vile tunaweza sema kibaya kinaogopesha, kibaya kinaogopesha, kibaya ni kiwakilishi cha sifa. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi vya idadi, viwakilishi vya idadi, viwakilishi vya idadi. Viwakilishi vya idadi ni maneno ya idadi yanayotumika kama nomino. Maneno ya idadi yanayotumika kama nomino. Maneno ya idadi yanayotumika kama nomino. We mwenyewe unafikiri ni nini maana ya viwakilishi vya idadi? Tunaweza ongeza tuseme kwamba hivi viwakilishi hivi huwa vinahusu idadi Bainifu na isiyo bainifu. Kusema bainifu ni idadi ambayo inajulikana na isiyo bainifu ni idadi ambayo bado haijajulikana ni kiasi gani. Vile vile tunaweza sema kwamba tunaweza kusema maneno ya kubainisha tarakimu, maneno ya kubainisha tarakimu hutumika. Mifano ya maneno hayo, mifano ya maneno hayo ambayo yanatumika ni kwa mfano tunaweza sema kuna 1, 6, 2, vile vile unaweza sema ni mingi, chache. Kwa hivyo mifano katika sentensi tunaweza sema mifano katika sentensi tunaweza sema wachache ndio walifanikiwa maishani, wachache ndio walifanikiwa maishani. Kwa hivyo jina wachache, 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 wachache ni kiwakilishi cha idadi, kiwakilishi cha idadi isiyo bainifu. Vile vile tunaweza sema kwamba wengi watahitimu mwaka huu, wengi watahitimu mwaka huu. Wengi ni kiwakilishi, wengi ni kiwakilishi. Mmoja alichapisha kitabu, mmoja alichapisha kitabu. Mmoja ni kiwakilishi, mmoja ni kiwakilishi. Natumai nimeweza kutoa mifano mingi tu ambayo labda itaweza kukusaidia zaidi katika kuelewa viwakilishi vya idadi. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi vimilikishi. Viwakilishi vimilikishi. Viwakilishi vimilikishi hivi ni viwakilishi ambavyo vinachukua nafasi ya nomino kwa kuonyesha mmilikaji au mtu ambaye anamiliki. Kimsingi viwakilishi vya kumiliki hivi vinaitwa viwakilishi vya kumiliki, viwakilishi vya kumiliki. Ningependa zaidi kukupa mifano zaidi ili uweze kujua zaidi kuhusu viwakilishi vimilikishi. Mifano ya maneno katika sehemu hii ambayo tunasema ni viwakilishi vimilikishi, naweza sema kuna wangu, kuna wako, kuna wetu, kuna chake, kuna chetu, kuna pangu, kuna pangu, kuna pangu.
Mifano katika sentensi tunaweza sema, mifano katika sentensi, tunaweza sema kwamba Wangu alipata fedha nyingi. Wangu alipata fedha nyingi. Wangu katika sentensi hii, wangu katika sentensi hii, wangu katika sentensi hii ni kiwakilishi kimilikishi kwa maana kwamba anaweza kuwa ni mtoto wako anamiliki fedha hizo nyingi, anaweza kuwa ni amu yako, anaweza kuwa ni mzazi wako. Kwa hivyo wangu katika sentensi hii ni kiwakilishi kimilikishi. Vile vile tunaweza sema pangu panapendeza, pangu panapendeza. Pangu ni kiwakilishi, pangu ni kiwakilishi kimilikishi, kiwakilishi cha kumiliki au kiwakilishi kimilikishi. Natumai tumeweza mifano miwili hiyo ambayo nimeweza kuwapa inatosha. Ningependa zaidi utunge mifano mingine mingi. Kiwakilishi au tuseme viwakilishi vya a unganifu, viwakilishi vya a unganifu. Natumai tumeweza kumalizia sehemu hiyo ya umilikaji. Aina nyingine ya kiwakilishi ni viwakilishi vya a unganifu. Kimsingi tunaweza sema kwamba viwakilishi vya a unganifu, tunaweza sema kwamba kimsingi viambishi vya ngeli hutumiwa. Viwakilishi au viambishi vya ngeli hutumika katika sehemu hii. Kitu cha faida zaidi ni kujua kwamba muhimu ni kugundua kwa muhimu kujua kwamba dhana ya a unganifu, dhana ya a unganifu, dhana ya a unganifu huchukua, dhana ya a unganifu huchukua nafasi ya nomino na kuitoshelesha, nafasi ya nomino na kuitosheleza. Nimesema kwamba muhimu ni kujua kwamba dhana ya a unganifu huchukua nafasi ya nomino na kuitosheleza. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi tunaweza sema kwamba mwanafunzi wa kwanza ni huyu. Kwa hivyo katika sentensi hii wa ni kiwakilishi cha a unganifu, kiwakilishi cha a unganifu. Mfano wa pili tunaweza sema safari ya pwani inakaribia, safari ya pwani inakaribia. Ya ni kiwakilishi, ni kiwakilishi, ya ni kiwakilishi cha a unganifu.
Natumai tumeweza mifano miwili hiyo inaweza kutosha, au tuseme tuongeze mfano mwingine. Tunaweza sema kuchoka kwa malenga kunafurahisha. Kuchoka kwa malenga kunafurahisha. Kwa ni kiwakilishi cha a unganifu. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi vya pekee, viwakilishi vya pekee, viwakilishi vya pekee. Viwakilishi hivi ni maneno yaliyoundwa, maneno ambayo yaliyoundwa, maneno ambayo yaliyoundwa kutokana na mizizi kama vile tunaweza sema kuna mizizi kama ingine, tunaweza sema kuna mzizi mwingine kama ote, ote. Kuna mzizi mwingine tunaweza ongeza pale, kuna mzizi kama vile enyewe, enyewe, oote, oote, oote na mzizi mwingine ambao naweza ongeza hapa ni enye. Kutokana na enye ni maneno yaliyoundwa kutokana na mizizi kama vile ingine, ote, enyewe na oote na enye. Kumbuka kwamba ingi siyo kiwakilishi cha pekee. Nimepata wanafunzi wengi ambao wamefanya makosa pale. Kumbuka ingi si kiwakilishi cha pekee. Ingi ni kiwakilishi cha idadi. Natumai umeweza kubadilisha makosa hayo. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi tunaweza sema amechukua kingine, amechukua kingine, amechukua kingine. Kingine katika sentensi, kingine ni kiwakilishi cha pekee, kiwakilishi cha pekee katika ngeli ya kivi, kiwakilishi cha pekee katika ngeli ya kivi. Tunaweza sema kwamba wenyewe wamekubali kushindwa, wenyewe wamekubali kushindwa, wenyewe ni kiwakilishi cha pekee. Vile vile tunasema mwenye macho haambiwi tazama, mwenye macho haambiwi tazama. Mwenye ni kiwakilishi cha pekee. Natumai nimetumia enye, nimetumia enyewe. Naweza sema amebarikiwa, amebarikiwa na vyote, vyote, vyote Ni kiwakilishi cha pekee, kiwakilishi cha pekee. Vile vile tunaweza sema chochote kinahitajika, chochote kinahitajika. Kwa hivyo chochote, chochote, chochote ni kiwakilishi cha pekee, kiwakilishi cha pekee. Natumai tumeweza kuelewa zaidi viwakilishi vya pekee kwa ukamilifu. Tunaelekea katika aina nyingine ya viwakilishi. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi vya o rejeshi, viwakilishi vya o rejeshi, viwakilishi vya o rejeshi, au wengine wataweza kuviita virejeshi, wengine wataviita viwakilishi virejeshi. Maana ya viwakilishi hivi ni viwakilishi ambavyo vinaundwa, ni viwakilishi ambavyo vinaundwa kutokana na kiambishi ambacho ni o, ambacho ni o. Vinaundwa kutokana na viambishi ambavyo ni o. Viwakilishi hivi vinatumika kurejelea nomino, au tunaweza sema hutumika, tunaweza sema hutumika kuwakilisha nomino kwa njia ya kurejesha. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi tunaweza sema wanaopika ni ndugu zangu, wanaopika ni ndugu zangu. Kwa hivyo sentensi tunasema wanaopika, wanaopika, wanaopika. O, unajua kwamba o, wanao, o, o pale inafanya aina hiyo ya maneno kuonekana kuwa ni kiwakilishi. O, o ni kiwakilishi, ni kiwakilishi kirejeshi, kiwakilishi, o ni kiwakilishi pale. Vile vile tunaweza sema kinachobebwa ni chetu. Cho katika kinachobebwa inafanya kinaonekana ni kiwakilishi pale. Kinachobebwa, kinachobebwa, kinachobebwa ni kiwakilishi pale. Mfano wa tatu tunaweza sema aliyefariki atazikwa kesho. Aliyefariki atazikwa kesho. Aliyefariki ni kiwakilishi pale. Na tumai mifano mitatu niliyotoa inatosha. Labda kama labda unapenda mfano mwingine, tunaweza sema kwamba yanayonywewa, yanayonywewa yana sumu. Labda inaweza kuwa ni maji yananywewa, kwa hivyo yanayonywewa, yanayonywewa kiwakilishi pale, kiwakilishi pale. Aina ya mwisho ambayo ningependa tuzungumzie Aina ya mwisho ni ya mwisho au inakaribia ya mwisho pale, inakaribia aina ya mwisho ni viwakilishi visisitizi. Viwakilishi visisitizi, viwakilishi visisitizi. Viwakilishi visisitizi ni aina ya maneno ambayo inatumika kusisitiza au kutilia mkazo nomino ambayo haijatajwa, nomino ambayo haijatajwa katika maandishi au maongezi. Nikisema maandishi ni kama jinsi ambavyo ninavyofanya, ninaandika maongezi kama ambavyo nazungumza kwa sasa. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi tunaweza sema, mfano katika sentensi tunaweza sema mama anatamani kiki hiki. Mama anatamani kiki hiki. Katika sentensi hii kiki hiki, kiki hiki, kiki hiki, kiki hiki ni kiwakilishi kisisitizi, kiwakilishi kisisitizi. Mfano wa pili tunaweza sema mgeni atawapa nini? Kile kile, atawapa kile kile. Kwa hivyo kile kile ni kiwakilishi kisisitizi, kile kile ni kiwakilishi kisisitizi. Mfano wa tatu tunaweza sema kijakazi atasimama, kijakazi atasimama papo hapo, atasimama papo hapo. Kwa hivyo papo hapo, papo hapo ni kiwakilishi kisisitizi. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi viulizi. Viwakilishi viulizi. Viwakilishi viulizi ni kimsingi ni aina ya maneno, ni aina ya maneno, aina ya maneno ambayo, aina ya maneno ambayo viulizi vinatumika, viulizi vinatumika kuwakilisha jina ya kitu, mtu au mahali. Kimsingi yanawakilisha nomino. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi tunaweza sema unatamani nini? Unatamani nini? Unatamani nini? Kwa hivyo nini? Kwa hivyo nini Katika sentensi nini, nini ni kiwakilishi kiulizi. Mfano wa pili tunaweza sema wangapi wataenda mkutano, wangapi wataenda mkutano. Kwa hivyo wangapi ni kiwakilishi kiulizi. Mfano wa tatu tunaweza sema ni nani atampa pole? Nani ni kiwakilishi kiulizi, kiwakilishi kiulizi. Kimsingi ukiweza kuulizwa viwakilishi viulizi, unaweza pata kuna ngapi, nani, nini kwa wakati mwingi zaidi. Tumezungumzia aina tofauti ya viwakilishi kuanzia viwakilishi nafsi mpaka viwakilishi viulizi. Je, unafikiri ni aina gani ambayo sijaweza kutaja kati ya aina hizo 10 vya viwakilishi? Ningependa zaidi nipe majibu ili niweze kuongezea katika video ambazo zitaweza kufuata hapo mbele. Asante kwa kufuatilia video hii mpaka kwa sasa, na ningependa zaidi kufuatilia zaidi ili niweze kuwapa video zaidi katika lugha ya Kiswahili.